Naam, tukimaliza fakra hii au kalma hii na hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wassalam ya sehemu ya tatu ya sheitani, alipokuwa sasa Abu Huraira akamkamata mara ya tatu na kumhakikishia kwamba hatomwacha tena, akasema: da'ni uallimuka kalimati, niache nitakufundisha maneno, yanfauka Allahu biha, Mwenyezi Mungu atakunufaisha kwa hayo maneno nitakufunza. Tukasimama hapa tukasema leo zama zetu kuna akwali mbalimbali za usisikilize huyu, usimsikilize huyu atakupotosha, huyu ana kadha. Hapa Abu Huraira anapewa ilmu na nani? Na sheitani. Sawa? Allah tuambia alladhina yastami'una alqawla, waumini wa kisawasawa ni wale wanaosikiliza maneno, fayattabi'una ahsana, kisha wakafuata kwenye hayo maneno mazuri yake. Kwa hiyo Muislamu atakiwa asikilize, kisha yeye achuje kwenye hayo yaliyozungumzwa, yale mazuri afanye nini? Afuate. Kwa kazi ya kuchuja ni ya kila mmoja peke yake, sio sheikh akuchujie. Sijui kinaeleweka hapo? Sio shekhe wako akuchujie bwana. Sikiliza anybody, kisha wewe tumia maarifa yako uchuje ule usawa ufanye. Alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hii ni kauli ya Allah tabaraka wa taala. Lakini leo mizozo ya kimsimamo, misimamo inapelekea watu kuvurugana, Waislamu kugawanyana, usikilize ule, usikilize ule. Angalia Abu Huraira anamsikiliza sheitani, tena anamwambia nakufundisha maneno ambayo Allah atakunufaisha kwayo maneno hayo. Qultu, Abu Huraira akamuuliza sheitani, ni nini unanifundisha? Qala idha awaita ila firashika, akamwambia unapoenda kwenye malazi yako, faqra ayatul kursi, soma ayatul kursi. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum hatta takhtima alaya, mpaka uikamilishe aya. Sheitani huyu anamfundisha Abu Huraira, unapoenda kwenye malazi yako, inapokufikia usiku wako, soma ayatul kursi mpaka uikamilishe. Fa innahu, kwa sababu la yazalu alaika min Allahi hafidhun, haitoacha aya hii kwa Mwenyezi Mungu hifadhi yake kufikia. Hifadhi ya Allah usiku mzima itakuwa nawe kwa sababu ya usomaji wa aya hii. Wala yuqarribuka shaytanun, wala shaitani hatakusogelea. Na yeye anamwambia ni shaitani. Lakini wakati huu Abu Huraira ufahamu huu ulikuwa hana. Shaitani anamwambia ukishasoma hii, bimaana hata mimi siji. Wala yuqarribuka shaitan hatta tusbiha, mpaka kufika asubuhi. Fakhallaitu sabila. Abu Huraira sema kwa elimu hii alionipa bwana huyu nikamwachilia free of charge aende zake. Fa asbah, Mtume alipoamka akamuuliza, kasema huyu bwana nimemkamata, lakini akadai atanifundisha maneno yatakayonisaidia kwa Allah tabaraka wa taala, akamwachilia. Mtume akamwambia mahia, ni maneno gani amekufundisha bwana huyu? Qala li, Abu asema amenifundisha mimi, idha awaita ila firashika, ameniambia ninapoenda kwenye malazi yangu, faqra ayatul kursi, akaniambia soma ayatul kursi min awwaliha ila hatta takhtima alaya, isome kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Abu Huraira anamuelezea kisa ya mwisho sasa Mtume. Waqala li, kisha akasema bwana huyu niambia mimi Mtume, la yazala alayka min Allahi hafidh, kwamba maneno haya ukishayasoma haitoacha kwa Mwenyezi Mungu kukulinda na kuhifadhi. Wala yuqarribuka shaytan, na shaytani hatakusogelea hata tusbiha, mpaka kufikiwe na asubuhi. Wakanu ahrasa shay'in ala alkhair, na masahaba daima walikuwa ni watu wenye pupa ya khairi. Faqala nabii, akamwambia ama innahu qad sadaqaka, ama yeye bwana kakwambia ukweli, amekufundisha jambo la ukweli. Wa huwa kadhubun, lakini bwana daima ni mwongo, lakini hapa leo kakuelekezea.
Je, unajua ni nani? Qala la. Abu Bakar akamwambia hapana, si huyu. Qala, Mtume akasema dhaka shaytanu, huyo mliokuwa kuzungumza naye siku zote hizi, nenda rudi, nenda rudi, alikuwa ni shetani. Alikuwa ni shetani aliyejigeuza kwa maumbile ya mwanadamu, ikawa kuna mjadala huu, nenda rudi, na iba huku na ulezi na nini, fanya kadha. Alikuwa ni shetani, ndiye ambaye kwamba ulikuwa na negotiate na yeye siku zote hizo, na daima bwana huyu ni mwongo shetani. Lakini kwa hapa leo kwa kufundisha ukweli, Ayatul Kursi unapoisoma Muislamu haitoacha kupata familia yako ama wewe mwenyewe ulinzi wa Allah tabaraka wa taala usiku mzima mpaka alfajiri ya asubuhi. Hii ni kiboko ambapo kwa Muislamu iwe anaifahamu na kuijua Ayatul Kursi. Swali, Ayatul Kursi iko sura gani? Waislamu, hebu inua mkono mtu aseme sura gani inapatikana aya hii? Naam, Sheikh.
Bakara
Suratul Baqara
aya 255.
aya 255.
255.
Nani atatusomea kuanzia mwanzo mpaka mwisho? Ayatul Kursi. Naam, ndugu yangu.
Bismillahirrahmanirrahim. Nisoma.
Eh?
Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wal ardi man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul.
Naam, hiyo ndio Ayatul Kursi. Kila Muislamu aifahamu na aijue na aifanyie kazi ili apate security ya Allah tabaraka wa taala usiku wake mzima. Nikimalizia ili kuingia kwenye kuswali, dhaka shaitanu, huyo alikuwa ni nani? Ni shaitani, ndiye ambaye ulikuwa ukizungumza naye Abu Huraira siku tatu zote. Kwa shaitani anaweza kujigeuza mtu yeyote, lakini hawezi kujigeuza maumbile ya Mtume alayhi salatu wassalam wala sura zake. Na shaitani anaweza kuiba popote, kama vile ambavyo watu leo wanatolea chuma ulete. Chuma ulete ni miongoni mwa shaitani. Waizi wanawekeana mkataba baina yao na wale waliowataka ili kuwaibia katika mali za ndugu zao, na hii ni kadhia haramu, haifai. Jambo hili haifai, na ndiposa inaposema kwamba masaili ya falaki ni masaili ya shirki na haramu, haifai, wala falaki sio Uislamu. Labda nielezee jambo moja ndani ya falaki ambalo watu wanatumia kuiba ama chuma ulete. Kitabu chao kwa uchache tu, kwanza kuna paragrafu anakuambia unachukua chura wangapi? Chura hawa wawili wazima, kisha unatafuta pedi ya mwanamke, pedi ya period amevaa, ametupa kwa dustbin, damu yake sawa. Kuna maneno pale na paragraph yamewekwa, unaandika hayo kwenye plate nyeupe, sahihi. Ukishaandika ukimaliza, kuna vitu tutavizungumzia. Utachukua hiyo ulioandika, utamwagia na maji ya nini, ya rose water au marashi jabali, wenyewe wanatumia hivyo sana, alafu utaoshaga nayo nini, uso. Unaoshaga nayo nini, uso. Sasa Uislamu na damu ya mwanamke ambayo ni najis, alafu oshe nayo uso na wewe unasali, bado Uislamu uko hapo? Na ndani ya maneno haya baadhi ya aya za Qur'an zipo ndani kwenye vitabu zinaandikwa kupitia nini? Ukishaosha nayo uso, uchukue kioo cha kawaida kile, ujitazame kwenye kioo kile. Ikiwa imepiga tiki hautojiona, ikiwa imekataa utajiona kwenye kioo.
Si Uislamu, ni shirki kama zile shirki zingine. Sawa? Moja ni ya kuchukua noti mbili, noti mbili ina za 50 ama ni za 100, noti yoyote. Kuna maandishi utaandika kupitia damu za chura, kisha utachukua chura wawili utawafunga, noti hii kwa huyu, noti hii kwa huyu, alafu ukazizike kwenye kona za mti, kona za maji, ule ufuo wa mto, ukachimbue matope pale, wazike wale chura wakiwa wazima. After 7 days utarudi ukafukue sehemu zako zile ulizoziweka alama. Ukipata chura amekufa, yule utamwacha na noti yake. Yule aliyoko hai kwa siku 7 zote uchukua noti yake. Any shopping you need utanunua na utarejeshewa change kwa noti ya nini? Huu ndio Uislamu. Waislamu, tunaposema falaki ni uchawi, tunasema vitu tumevisoma. Sijui mnaelewa. Kwa hiyo walimu wa falaki ni washirikina, mnakubali mnakataa? Uislamu unakataza zinaa, si ndio? Qur'an imeharamisha nini? Zinaa. Lakini falaki inajuzisha nini? Ikiwa mtoto wa kike hakutaki, sawa, kuna kitu kinaandikwa kwenye karatasi nyeupe, kisha na jina ya yule mwanamke na jina la mama yake, sawa, kisha itafungwa kwenye mti. The more ile karatasi inapepea kwenye upepo, yule mtoto wa kike moyo uko hivi, unatafuta mtu wake. Kwa hiyo anakwenda kufanya uchafu, ile sihiri ikiisha, ndo anazungukana, alikuwa sijamchagua huyu. Sijui vinaeleweka hivi. Sasa hii ni Uislamu. Atiwala ndio wanasema shirk, tiwala limbwata ni shirk. Hii ni miongoni mwa nini? Limbwata. Watukufu Islam, atiwala huwa tahbibi almar'ati ila zawjiha wazawjatu ila wazawju ila zawjatiha. Tiwala ni kumpendezesha mwanamke kwa mumewe au mume kwa mkewe, kufanya kitu mwanamke kumpenda mwanamume bila ridhaa yake, au mwanamume kumpenda mwanamke bila ridhaa yake, lakini amefanya mazingaombwe. Hiyo ndio tiwala. Mtume anasema ni shirki. Watu wa falaki ndizo kazi zao hizo. Sijui kinafahamika hiki. Kwa tunasema walimu wale